Mtazamaji wa Global TV, ni kualike sana kwenda kuyatazama mahojiano. Nipo hapa katika jengo la CCM mkoa wa Arusha. Lengo langu ni kwenda kuzipata hisia za vijana wa Arusha baada ya Joseph Kalanga ambaye alikuwa ni mwakilishi wa ubunge katika jimbo la Monduli kurudishwa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kugombea tena. Je, vijana hawa wa CCM katika mkoa wa Arusha wanazungumziaje hilo, lakini na teuzi mbalimbali ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye kwao ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wanazungumzia vipi? Mimi wananiita Korumba Le Babas ambaye nakuletea upepo na uvuma huku wa siasa kwa upande wa kaskazini kwa siku ya leo. Kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kuna vitu ambavyo nataka nivifahamu kutoka kwenu. Cha kwanza ni Joseph Kalanga kupewa nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera kule Monduli. Nyinyi mkiwa kama vijana mliopo Arusha mnazungumziaje?
Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake. Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake. Na uteuzi unapotokea katika chama chetu cha Mapinduzi, wanachama huwa tunauheshimu kwa sababu huwa tunafuata taratibu za uteuzi kutokana na viongozi kile ambacho wamekiona wao. Kwa hiyo maoni yetu sisi kama vijana wa mkoa wa Arusha kuhusu kuteuliwa kwa Julius Kalanga, hatuwezi kukipinga chama, ni sehemu ya demokrasia.
Ni sehemu ya demokrasia. Ndugu yangu umesema unaitwa Lucas.
Lucas.
Lucas, wewe unaona taratibu za chama zimefuatwa?
Ni kweli dhahiri, ndugu mwandishi wa habari, ni kweli taratibu zimefuatwa kwa sababu chama chetu kina taratibu, na ndio maana watu wote walipewa fursa sawa. Muda wa kutangazwa ulitangazwa hadharani, watu wakachukua fomu. Watu aliyejitokeza kwenda kuchukua fomu ni mtu mmoja, na muda wa kurudisha shafika. Kwa hiyo na uhakika utaratibu wa chama ulifuatwa.
Kulionekana kuna watu waliojitokeza ambao walikuwa ni wanachama na CCM walikuja mbele na kudai kwamba taratibu hazikufuatwa za kumpokea Kalanga na kumpa nafasi ya kugombea. Nyinyi mlitafsiri vipi hilo?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Ni dhahiri shairi kwamba kuna kundi la watu mimi nawaita ni wahuni, kwa sababu watu hawa, sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuna taratibu za watu kuandamana. Sisi tuna taratibu za kanuni, miongozo pamoja na sheria ambazo zinasimamia Chama cha Mapinduzi. Sasa hawa watu ambao waliandamana, ni yumkini kwamba watu wameandamana kwa sababu ya interest zao binafsi, labda walikuwa na mtu binafsi, lakini Chama cha Mapinduzi kilitoa fursa kwa watu wote kuchukua fomu. Maana aliyebaki kuchukua fomu ni mtu mmoja ambaye anaitwa Julius Kalanga na fomu yake ilirudishwa.
Brother, kwa Arusha nyinyi mkiwa kama vijana wa chama cha CCM, namna ambavyo nyinyi mnashirikishwa kama wanachama wa kawaida, unahisi haki inatendeka kwa wanachama wote kushirikishwa kwenye maamuzi hasa kwenye hizi chaguzi ambazo zinaendelea?
Haki inakuwepo kwa sababu Chama cha Mapinduzi huwa hakikurupuki. Kinapofanya jambo linafanyika kwa vikao na kwa kufuata taratibu, katiba ya chama. Kwa hiyo hakuna uonevu wote unaotokea ndani ya chama. Nadhani katika vyama vingi vya nchi hii hakuna chama ambacho kinafata misingi na chenye misingi bora kama Chama cha Mapinduzi.
Sasa hivi tumeona kuna teuzi kadhaa ambazo zimefanyika hapa na wengi waliopata nafasi ya katika teuzi hizi ambazo zimefanyika, kuna uwezekano nyingine zikopo zina kipaumbele cha kwanza kwenye hizi nafasi zikopo ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona watu wenye majina makubwa kama mfano Jerry Muro, Joketi na wamepata nafasi wengi wa namna hiyo wenye majina. Hili nyinyi kama wanachama ambao mpo ndani ya chama halijawaumiza?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja kwamba mtu aliyebadilisha jambo la kuteuliana kwa kujuana ni Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ukitaka kugundua Samia Suluhu Hassan ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuwahi kuwa maarufu.
Mwenyekiti wenu
Naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuwahi kuwa maarufu. Kwa hiyo niseme shairi kwamba watu wanachaguliwa kulingana na uwezo wa Mheshimiwa Rais, kumchagua mtu kulingana na mahali anapoenda. Kwa Mheshimiwa Rais, rais ni taasisi, rais sio mtu mmoja. Ukiangalia kwa sasa kunaonekana hapana.
maarufu lazima upate nafasi hiyo.
Mfano sasa hivi tumeona madasi wapya wakichaguliwa, tumeona wakuu wa wilaya wapya wakichaguliwa, tumeona makatibu wapya katibu wakuu, marasi wakichaguliwa. Hawa watu Mheshimiwa Rais pamoja na taasisi yake inachagua watu kwa kulingana na uwezo wa mtu ili kwenda kusaidia wananchi wa maisha.
Kwa hiyo umaarufu hauna nafasi kwenye kuteuliwa.
Ingekuwa umaarufu, kwa mfano mtu kama Diamond Platnumz ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na amekuwa akijinasibu siku nyingi kwamba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini hajawahi kupata uteuzi. Maana yake swala la umaarufu ndani ya Chama cha Mapinduzi sio swala la msingi.
Kwa hiyo ingekuwepo kama umaarufu ni sehemu au chanzo cha mtu kuteuliwa kwa nafasi mbalimbali, Diamond angekuwa DC labda kabla ya Jokate.
Yumkini.
Okay brother, wewe unazungumziaje hizi nafasi? Wewe hazikuumizi kama mwanachama wa kawaida kwamba upo kwenye chama muda mrefu, lakini wanakuja watu wanapata nafasi za kugombea au nafasi fulani serikalini na wewe ulikuwepo muda mrefu bado upo?
Mimi nadhani hili haliniumizi kwa sababu kwanza nimpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ni rais ambaye haangalii kwamba unafanya nini, umetoka wapi. Anaangalia utendaji wako na ndipo anaweza kukufanyia uteuzi. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunajivunia kwa uteuzi ambao anaufanya rais wetu, sio uteuzi wa kibaguzi. Na katika vitu ambavyo sisi tunampongeza hasa vijana wa mkoa wa Arusha ni kwamba
Sogea kwa kidogo.
Mheshimiwa Rais anateua hasa vijana. Ni jambo ambalo sisi hatukuzoea kuona vijana wengi wakiteuliwa, lakini kwa awamu yake tumeona vijana wengi wadogo wanateuliwa. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wa mkoa wa Arusha, tuendelee kumpa sapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuendelee kuwapa sapoti vijana wote wale ambao wanateuliwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona kama mkoa wetu wa Arusha juzi hapa ameteuliwa Ole Sabaya ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Arusha. Ni kijana mdogo tu ambaye ni rika letu, lakini rais amemwamini na kuweza kumteua. Jokate pia ni watu ambao tunaomba vijana wenzetu tusiwabeze, tuwape ushirikiano kwa umri waliokuwa nao, bado wana umri mkubwa kuweza kufanya kazi na kulisogeza ili taifa mbele.
Okay, asante sana. Na wewe una lipi la kuongea katika hali ya kwenda kumalizia sasa?
Cha kumalizia nataka kusema kwamba tuna uchaguzi Monduli. Sisi kama vijana wa Arusha tujitokeze tukisapoti chama, na vijana ndio nguvu ya chama. Na kingine cha pili ninachotaka kusema kwamba Mheshimiwa Rais wangu ni mkubwa kwamba teuzi hizi anazofanya Mheshimiwa Rais tumezipokea kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, tutaendelea kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, na wenzetu wameenda kutumikia serikali. Sisi tunaobaki mtaani, Chadema tutapigana nao na vyama vyote vya upinzani tutapigana nao.
Okay jamani, mimi niseme nini baada ya hayo? Niwatakie utazamaji mwema wa Global TV. Kama hujasubscribe, subscribe, like na uweke comment yako hapo. Tutaendelea tena wakati mwingine kuziangalia siasa hizi za upande wa kaskazini na namna ambavyo upepo wake unavuma. Mimi naitwa Korumba wa Global TV.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.